Naomba tuende kwenye neno la ufunguzi. Nimemwomba Mungu akanipa ujumbe ambao ni mzuri kabisa na wa kipekee, na ninaamini utakutia moyo na hatimaye utamuona Mungu. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema wanawake ni jeshi kubwa. Hili ni neno ambalo limezoeleka sana, tunalisema sana, lakini leo limekuja kwa upya kabisa. Ni neno jipya limetoka katika kinywa cha Mungu kwa ajili yetu. Na kwa nini Biblia imesema wanawake ni jeshi kubwa? Ni jeshi kubwa kivipi? Kwa nini jeshi kubwa? Kwa mwendelezo wa kipekee wenye uongozi wa Mungu kutokana na jicho la kimungu na jinsi alivyowatazama wanawake, aliona kabisa wanawake ni wapiganaji wazuri katika kuipeleka Injili, kwa maana ya kupeleka habari njema kwa wanadamu wote. Hilo ni jicho la kimungu na la kipekee sana. Kwa hiyo wanawake sio watu wa kawaida. Kuna kitu Mungu ameweka cha kipekee. Na hapa nitataka tujifunze kutoka kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Mara nyingi mnasoma Zaburi 68 ule mstari wa 11 ndio mnasomaga mara nyingi, tutausoma, lakini nataka turudi Mwanzo 3 mstari mmoja wa 15. Wa 15, na naomba tufungue Biblia zetu na ninaomba mmoja anisomee, tusome wote. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3 mstari wetu ule wa 15. Tutasoma pale na baada ya hapo nitamwomba Mungu, tutaendelea. Karibu ambaye amepata Mwanzo 3.
Tutasoma Mwanzo 3:15.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema,
Ndio.
nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Ndio. Ndio. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako zuri ambalo umetupatia katika siku ya leo. Mikononi mwako ninajikabidhi mkutano huu na ukabidhi mikononi mwako. Baba, neema yako ikapate kuonekana na ututangulie, neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo yetu na tukalifanyie kazi, na hatimaye liweze kuzaa matunda na matunda yale yapate kukaa, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma Biblia katika mstari huo mmoja, unaleta taswira kubwa ya namna jinsi ambavyo Mungu anaanza kuwatambua wanawake. Mara nyingi tunaangalia yale ambayo ni makosa, hatuangalii yale mazuri ambayo Mungu ameyasema kwa ajili yetu. Mstari huo umechanganya, lakini neno moja ambalo nataka niwaambie wanawake, kwa nini Mungu anasema ninyi ni jeshi kubwa? Ameahidi kutokana na hali ya vita iliyotangazwa kati ya wanadamu na shetani. Ili vita ile iendelee na ushindi uweze kupatikana, anatambua kwamba uzao wa mwanamke, anayetaja ni mwanamke kutoka katika uzao wake. Huo ndio utakaoweza kumponda kichwa adui. Adui atashindwa, hataweza kusimama na kuendelea kufanya yale anayotaka, kwa sababu mwanamke yupo, Mungu ameweka uzao ndani yake, na uzao ambao uko ndani yake unakuwa na nguvu kutokana na ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo anasema ule uzao utamponda kichwa adui, adui atalemewa. Mimi ninapokuwa nasoma andiko hili huwa siangalii ile mwisho kwamba na yeye atamponda nini jamani kisigino. Aliyetangulia kuambiwa sio adui, ambaye ametangulia kuambiwa ni mwanamke. Jamani, amina. Yeye ndiye ambaye ametangulia kuambiwa. Mungu amempa hilo agizo. Kwa hiyo anakuwa macho. Na ndiyo maana unapokuwa unafuatilia wanawake, kwa kweli mimi nawapongeza, ni watu ambao wana maamuzi, wakiamua kufanya jambo linafanyika, wakipanga jambo linapangika, kwa sababu andiko hili wanatakiwa kutembea nalo. Kwa hiyo ndani ya uzao wao kuna nguvu ya kimungu imeingilia kati ili adui apate kushindwa. Kwa hiyo tusiangalie kupondwa kisigino na mambo mengine, tutafakari ile mistari mmoja baada ya mwingine. Huu mstari unatufundisha nini? Mstari huu unatufundisha ushindi mkubwa. Kushindwa kwa adui kunatokana na uzao wa mwanamke ambao utakuwa imara. Kwa uzao huu unatakiwa kulelewa kwa ushindi mkubwa, na mlezi mkubwa wa watoto wanapozaliwa, mlezi wa kwanza ni mama. Jamani, Bwana asifiwe, ni mama. Kwa hiyo sisi sio watu tu wa kawaida ambao tunaweza kusema ni kitu cha kawaida tu, sisi ni wakina mama. Wanasema watu sisi wakina mama ni watu dhaifu. Hayo maandiko mimi naomba usiyafanyie kazi. Wewe sio dhaifu. Wewe sio dhaifu hata siku moja. Wewe ni wa kipekee sana. Sio dhaifu. Ambaye anakiri udhaifu ni yule aliyeamua. Yeye ameamua kupokea kwamba yeye ni dhaifu, lakini Mungu alishakataa pale kwamba yeye ndani ya ule uzao kuna ushindi mkubwa. Adui atapigwa kwa namna yoyote, atashindwa kutokana na uzao wako. Jamani, Bwana asaidie sana. Kwa hiyo wamama, ndiyo maana Biblia inatamka inasema ni jeshi kubwa. Uzao unatoka kwenu, wachungaji wanatoka kwenu, wainjilisti wanatoka kwenu, wamishonari wanatoka kwenu, kwenye uzao. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo andiko hilo naomba uondoke nalo, ukalisome na ulirudie. Usijione kwamba wewe ni mtu ambaye wa kawaida tu. Hapana, ndani mwako tokea ile siku Mungu alitangaza kitu cha ajabu kwa hasira ile ya ukombozi. Mungu akapanga kitu kizuri ndani ya wanawake. Jamani, Bwana tusaidie. Lakini tunaweza tukasoma andiko lingine la nyongeza ambalo tunalipata katika Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 21. Hili neno, maandiko mengine mara nyingi watu tunayasoma mpaka siku za matukio, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa analeta tunayasoma. Jamani, amina. Tunasoma siku ya matukio. Kwa mfano, kimepita kipindi kifupi, tulikuwa na Pasaka, watu wamekwenda kwenye Pasaka, wamesoma habari za Pasaka, na mara nyingi kwenye Krismasi tunasoma habari za Krismasi. Lakini Roho Mtakatifu yeye anaweza akaja kwa namna nyingine ya kutuelekeza tena. Mstari wa 21, Mathayo 1 sura ya kwanza mstari wa 21. Ambaye amepata anaweza akatusomea huo mstari.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amina. Mstari huo unaongelea habari za Yesu. Na hapa anayeambiwa naye ni Mariamu ambaye alitabiriwa. Ili ukombozi uweze kuja na wanadamu waokoke, ilibidi Mariamu achukue mimba. Na mimba ile ilivyochukuliwa ndipo tunapompata mtoto nani jamani? Yesu. Anatoka katika tumbo la nani jamani? La mwanamke. Kwa nini ya kuweka kwa mbaba apate mimba? Haikuwezekana. Mungu ana utaratibu, anatembea na utaratibu wake. Kwa hiyo huyu mwana au mtoto anayezaliwa kutoka katika uzao wa tumbo la mwanamke, anasema huyo ndiye ambaye atawaokoa wanadamu wote na dhambi zao. Mariamu angekataa, haingewezekana, japokuwa Mungu angetumia njia nyingine, lakini alikubali kama ambavyo nyinyi mmekubali. Jamani, amina. Kama ambavyo nyinyi mmefanya nini jamani? Mmekubali. Kwa hiyo Mungu anawatumia wanawake kwa sababu anawatambua. Maandiko yanasema, yamewataja mara nyingi. Kwa hiyo akapita pale. Alipopita huyo, anasema huyo ndiye ambaye ataweza kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndio ambao wamekubaliana na lile agizo la Mungu kwa haraka. Huwa anawaambia watu kazi ya kuzaa sio kazi rahisi. Jamani, Bwana asifiwe. Sio kazi rahisi. Mtu anakaa tumboni mwa mtu miezi 9. Yupo tu kakaa. Lakini baba kastarehe. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wanawake ni jeshi kubwa kweli kweli, sio utani. Unapoutamka huo mstari mmoja lazima urejee kwenye maandiko. Kuna mambo makubwa ambaye mwanamke anayafanya, makubwa sana, na ambaye anachangia sana kuweza kuipeleka injili mbele, kuleta ukombozi kwa viwango vikubwa ambavyo Mungu ametuwekea. Kwa hiyo uzao wa mwanamke Mungu anautambua, uko katika hali ya mazingira ya kipekee sana. Wanawake sio watu wa kawaida hivi hivi, wala sio watu ambao wanatakiwa kuendelea kukiri udhaifu. Mimi naomba hiyo la udhaifu uachane nalo. Kiri ushindi kwamba wewe ni mtu wa kipekee, ukisimama na utafanya mambo makubwa, na mambo makubwa tunayaona yanatendeka. Mungu amewapa uwezo wa ushawishi mkubwa katika kuihubiri Injili au kutangaza habari njema kwa wanadamu wote. Ushawishi mkubwa uko ndani yao. Wanapopata maono wanasimama na wanafuatilia kuhakikisha kwamba hayo maono yao yametimia na yametendeka, kwa sababu ndani yao Mungu ameweka kiu na ushawishi mkubwa wa kuweza kuihubiri Injili au kutangaza habari njema kwa wanadamu wote. Hapa sasa ndipo tunapopata ile Zaburi ya 68 mstari wetu ule wa 11. Sasa huu mstari huwa unabeba, unaficha vitu vingi ambavyo wewe unatakiwa uvitafute, uvisome kama hivyo mwanzo nilivyoisoma. Mstari huo watu wengi huwa hawautambui wa mwanzo, wanauona una makosa tu, hawaiangalie ile mamlaka ya kimungu ambaye Mungu aliitamka kwa mwanamke. 68:11, Zaburi 68:11. Amina.
Zaburi ya 68 mstari wa 11, Biblia inasema, Bwana analitoa neno lake,
Ndio Bwana analitoa neno lake,
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Jamani, amina. Ni jeshi kubwa, sio dogo. Jeshi la kipekee, jeshi ambalo lina uwezo wa kupigana. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwao, ziko silaha za kiroho ambazo wamezibeba, wanazoingia nazo kwenye mapigano. Kwa hiyo wanatangaza wakiwa wanajiamini, na Mungu anatambua, wanadamu wanatambua. Jamani, amina, haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo ni jeshi kubwa. Kwa lugha nyingine, mwanamke ambaye anajiona ni dhaifu, yeye siyo jeshi kubwa. Yeye siyo jeshi kubwa, kwa sababu yeye anajiona hafai, anajiona hana nafasi. Yeye anakuwa katika viwango ambavyo hawezi kutembea na hili andiko. Andiko hili linakuwa sio lake, kwa sababu yeye amekiri kitu tofauti ambacho Mungu hajamwambia. Kwa hiyo kile ambacho tunaambiwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu, sisi tunakishika. Jamani, amina. Sisi tunatembea nacho. Hicho utembee nacho, hicho uwe nacho. Na ndiyo maana tunaendelea kukiri hata sasa. Tumekiri ile kauli mbiu kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ile mamlaka ya kuponda kichwa, ule ni uweza wa kimungu, sio tu katika hali ya kawaida. Na kwa bahati nzuri, adui kutokana na neno hili, mimi huwa nafuatilia, huwa anatukimbia. Jamani, Bwana tusifiwe sana. Huwa anatukimbia. Tunatakiwa kuwa na maombi. Ukikutana na nyoka tu akikuona anakimbia, anajificha. Anakimbia kwa sababu andiko linafanya kazi. Linafanya kazi. Ukiona inatokea, yani hapo kuna mapambano. Unatokea tu tayari na yeye anaanza vita. Yani kuna mapambano. Lakini kutokana na neno la Mungu, hata kama awe ndani ya nyumba, lazima anajua hapa kuna mwenye nyumba. Anatishika. Yani kuna hofu fulani ambaye huwa anakutana nayo. Anaogopa. Anajua hapa leo nitapondwa kichwa. Anaelewa hapa leo inaweza ikawa mwisho wa maisha yangu. Hapa leo inaweza ikawa ndo mwanzo na mwisho wa kuishi mimi, kwa sababu nimekutana na mtu ambaye uzao wake ulitabiriwa, hata kama ni mwanaume au awe mwanamke, kwa sababu ametoka katika ule uzao, lazima adui atapondwa kichwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana kina mama. Kwa hiyo mko hapa kwa taratibu za leo na mpango mlioupanga. Mimi nimekuja na Bwana kanituma kwa neno hili. Naomba mlipokee na mlifanyie kazi kwa viwango vikubwa. Msiteteleke. Mjione kwamba kabisa ni halisi. Mungu anachokisema ni halisi, sio anasema kitu tu cha kupima. Uzao wake una nguvu. Ndio maana injili inaendelea. Jamani, Bwana tusaidie sana. Mungu abariki sana. Kutokana na namna ya kulinda muda wetu, naomba ujumbe huu wa ufunguzi wa siku ya leo kwa neno hili ambalo limesomwa ulichukue na uende nalo ukalifanyie kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Ukirudi nyumbani, utakapokuwa umefika, wakiuliza Dodoma vipi, usema tumemwona Mungu. Kuna watu wao wanapeleka habari njema, wanapelekaga habari mbaya wanaporudi. Ah, bwana, kulikuwa na ugumu kweli. Yani ni yale yale. Yani hapa hatuji kupokea vitu vile vile. Kuna vitu vipya ameweka ndani ya viongozi, vipya, sio vile vile. Kwa hiyo unapeleka habari njema. Tulikuwa na viongozi wetu kabisa, tumemwona Mungu, Mungu alitembea katikati yetu, na ninaamini katika jopo hili Roho wa Mungu atakwenda kutembea tu mpaka mnapokwenda kuhitimisha. Kuna mambo mazuri yatafanyika. Mungu wetu hafanyi vitu kwa bahati mbaya, anafanya akiwa amemaanisha. Mungu abariki sana. Mpaka hapa kikao chetu hiki cha bodi kimefunguliwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Kabla sijaenda kukaa, tafadhali niweze kuongea machache.
Makofi mengi.
Mahali hapa mpo makao makuu, na makao makuu ipo kwenye jimbo letu la Dodoma Magharibi. Kwa hiyo kwa niaba ya askofu, na ninawahakikishia mko salama.
Amen.
Mko salama kabisa. Na mtumishi wa Bwana yule kiongozi wa wamama wa jimbo la Dodoma Magharibi yupo. Kama kuna la kutokea na namna zingine, kupitia mkurugenzi wetu wa taifa tutapata taarifa.
Amen.
Kwa hiyo jisikieni vizuri.
Amen.
Karibuni sana Dodoma.
Amen.
Hapa ni kwenu.
Amen.
Mtu mwingine asikutishe.
Amen.
Jamani, amina. Upo kwako.
Amina. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amina, amina.
Makofi hayatoshi. Haleluya.